Kutokana na nafasi yake katika uigizaji kuhusu mambo ya utapeli na ujanja wa mjini ambayo imekubalika na jamii kiasi cha kueleweka kama ndiyo tabia yake ya ukweli, msanii mkali wa maigizo Kulwa Kikumba maarufu kama Dude ameelezea adha anayoendelea kuipata katika maisha yake halisi sababu ya kazi hii. Dude amesema kuwa jamii kwa sasa kwa sehemu kubwa inamuelewa kama tapeli wa ukweli, jambo ambalo linakuwa ni changamoto sana kwake, hasa anapokuwa amefika wakati mwingine katika taasisi za fedha, na hapa anaeleza mwenyewe.
Kiukweli nakutana na matatizo kama unavyoona mpaka sasa hivi siendi taasisi za fedha. Kwa kweli siwezi kuingia benki. Hata mimi sehemu naweka hela kwenye benki ambayo naweka hela mimi huwa napitia mlango wa dharura, mlango wa nyuma unaopitia wafanyakazi. Yaani mlango wa mastaff ndio mimi napita kwenda kuweka au kuchukua pesa. Sababu kiukweli nikiingia benki hivi usalama unakuwa mdogo, watu wanazuia mapochi yao, simu zao wanazishika mkononi. Nimewahi kufanya hivyo na polisi wamekuwa na wasiwasi kuona labda kuna tatizo, wanaona wateja wao wamepata mshtuko. So na labda nacheza vizuri yao nawakilisha vizuri kila tukio tapeli, kwa hiyo watu wananiona sasa kama tapeli. Of course hata nikikutana na watu hivyo na juzi nilikuwa hapo Mtwara hapo, nikuja kutembea kidogo na jaribu kuangalia mambo ya gesi nitafanyaje. Watu wameshtuka sana walivyokuwa wananiona. Jamaa hapa kuna mambo ya gesi alafu kaja huyu mshikaji huyu vipi?
Msanii Dude pia amekuwa gumzo mjini kutokana na shavu la kuigiza kama Yahaya katika video ya ngoma maarufu ya Lady Jaydee ambayo jamii inasubiri kwa hamu sana kuona ni kitu gani msanii huyu atakifanya kwenye ngoma hii. Dude, msanii wewe una kazi. Chezea Dude. Katika maandalizi makini kuelekea robo finali ya mashindano ya Dance 100 mwaka 2013 Jumamosi hii pale Don Bosco Oyster Bay jijini Dar es Salaam, makundi 15 makali kabisa ya kudance hapa Bongo ambayo yamefanikiwa kutinga katika hatua hiyo leo yamefika katika ofisi za EATV kwa ajili ya kupeana semina na maelekezo ya mwisho kabla ya kuingia katika mpambano, na hali ilikuwa hivi.
Mashabiki wategemee vitu vizuri sana kutoka kwetu. Na kingine, si tunaamini na kwa kila siku tunamwomba Mungu na tunaamini Mungu pamoja na sisi tutapita, na kwa uwezo wa Mungu inshallah tutashinda.
Mashabiki tunaambia kwamba kwa kundi letu la Ganzi Mofaya wawe na imani tu, wale mashabiki walikuwa tu sisi na wengine zaidi waje waongezeke zaidi pale Jumamosi Don Bosco, waje kuangalia tu uwezo ambao tumejipanga. Tupo vizuri sana, tumejiandaa kimashindano zaidi.
Kwa uhondo kamili na burudani kupitia kucheza muziki, usikose pale Don Bosco Oyster Bay siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu, ambapo makundi matano yatachujwa na kubaki na makundi 10 tu makali zaidi yatafanikiwa kusonga mbele katika hatua nusu finali. Tukutane pale Don Bosco Jumamosi hii ili kushuhudia mchuano huo mkali. Chezea Dance 100 2013, never miss. Wasanii wa muziki nchini Uganda, Jose Chameleone, Juliana Kanyomozi, vivyo kuna Maurice Kirya, Navio pamoja na Radio and Weasel, kuna Peter Miles, Bebe Cool pamoja na Keko wameingia katika orodha ya heshima ya wasanii ambao wameweza kutumia vipaji vyao kwa namna ya kipekee kupeperusha bendera ya nchi hiyo katika anga za kimataifa. Hii ni kutokana na ushiriki wao katika matukio makubwa ya kidunia ikiwepo matamasha kwa pamoja na kuwania na kushinda tuzo mbalimbali za kimataifa. Majina ya wasanii hawa pamoja na mafanikio yao ambayo kila siku yanaandika historia mpya katika fani hiyo nchini Uganda ni moja kati ya vigezo ambavyo vinawasimamisha wasanii hawa kama mfano kwa wengine wanaofanya kazi kama hii Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla. You guys are real hot. Keep it real guys. UG.
Hey, yo, what's up, what's up, what's up, what's up, East Africa? You know what it is. It's your boy Fuvu Baby, the turntablist, man. Tuna represent East Africa TV, East Africa Radio. Haribu mbaya, michezo chafu kama kawa kama dawa, man. Unaiangalia E-Newz na mtu mzima Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa, na kuzima zim. Kama analogi kwenda dijitali, you know what it is. Hivyo.
Unaangalia EastAfricaTV, here your number one youth channel. It's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa ni noma, atakuzima z atakupoteza. Kuna dogo wetu hapa anaitwa Nixon, anasema nipo Arusha Shangarai, napenda kumsalimia Deogratius, Alice, Sioi, Neema na wanafunzi wote wa Shepherd School, haswa class 2. Hii news ndio mpango mzima. Thank you. Brother mwingine anasema yeah, yaje unacheki tinga la kijanja, tinga la kibabe na maman Dominic Nyalifa kwenye E-Newz ndani ya EATV ni Selic Black from Wazawa Classic Manyon Town ama nini hivyo, yani hala. Okay, kuna watoto hapo kwa pamoja anasema hi Nyalifa, Baraka Weaver Nyajego kutoka Gongo la Mboto, napeleka salamu zangu kwa wadogo zangu Eliza Weaver, Kevin Weaver, Sam Weaver na Shadrack Weaver wakiwa pande za wilaya Roya. Hey, News wakina Weaver Chezea ni noma. Alright, let's check out the video hala 5 yetu kama kawa na kuzima au na kumeza kama anakonda vileo chezea wewe.
É 1, é 2, é 3, é 4, EATV. Eu amo esse Canal. Eu adoro esse canal. Eu louvo Five Channel. É muito bom para mim, bom para ti. Eu, bro, eu estou aqui na ilha de Moçambique, pá, mas eu consumo EATV. Eu adoro esse canal. It's for me, it's for you. É cool para todo gajo, man. Aqui a malta consome, adoramos, consumimos. Cool. Continue mais. EATV. I love to you.
E-Newz.